Bana, ukizungumzia moja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambao wanapambana sana sana tu, tunamzungumzia mwanadada Chuchu Hans, na tunafahamu pia kwamba ukiwa Dar es Salaam pale maeneo ya Sinza unakutana na saluni moja kubwa sana, namaanisha kwamba Sinza Whitini kuna saluni moja kubwa ambayo inaitwa Chuchu Double Beauty Salon, moja kati ya saluni ambayo pia ni kubwa sana. Karibu tu tumepiga story na Chuchu Hans, dada yetu Chuchu Hans huyu hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh eh? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fanya surprise.
Kwa kweli karibu.
Hongera sana, hongera sana.
Jamani, asante, karibu sana.
Okay. So far tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga hapa na ikawa kama surprise, tumeambiwa umefungua duka la nguo na nini.
Ya, nimefungua duka, nimenunua actually kwa sababu ilikuwa tayari ilipo awali, lakini
Tuna move sasa tuone duka li kweli duka.
ya, we, mimi sijui vitu vyangu.
Nakubali.
Ya, kwa hiyo ni duka, nimenunua duka ambalo liko full package kama hivyo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nije niwekeze nyumbani, si unajua. Kwa hiyo ya, karibuni sana, tuna t-shirts, mniungishe hapa msitoke bure.
Hapa inabidi nikuungishe kwa sababu 2021 ni kitu ambacho mimi nataka nibadilike. Nimeona pia umeweka suti humu ndani.
Kuna suti, kuna cadet, kuna jinsi, kuna raba, kuna viatu vile konkase ukitoka nenda sasa tajiri si ndio huyo.
Una jinzi, una suti, una laba na nini, lakini watoto wa kike?
Watoki pia zipo jinsi za kike, zipo topu, kuna vikoti kama hivi, vipo bidhaa za kike pia nyingi tu zipo pale.
Okay. Sawa. By the way, tutaliona duka zaidi na kikubwa zaidi mimi nataka nipigie story more zaidi kuhusiana na kile ambacho Chuchu Hans amekifanya maeneo haya ya Tanga. Kitu ambacho nilivyofika nikaambiwa bana duka liko maeneo ya Uhindini, si ndio eh?
Uhindini Street.
India, Uhindini Street.
Karibu na Mount Meru, kuna hoteli Mount Meru hapo, ukifika tu hapo naona kuna bango kubwa.
Tuambie ni kitu ambacho ulikiplani muda mrefu au ni kitu ambacho umekichukua ghafla, na mtu ambaye pia anaweza kanatizama sasa hivi asema da, juzi kati tu ofisi na leo tena tunafungua ofisi nyingine Tanga.
Ni plan ambayo ilikuwa muda mrefu sana. Sema unajua mwaka jana corona ilikwamisha vitu vingi sana. Kwa sababu mimi huwa napenda kutembea sana kwenye ndoto zangu. Yaani huwa naandika kabisa chini. Yaani hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Naandika chini kwamba mwaka fulani nataka nifanye 1 2 3 au napenda kufanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nivifanye kwa tap tap, kwa sababu si unajua ni biashara, ukisha plan hela hela ikae, unajua eh. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikatimiza mwaka huu. Mwaka jana nikamalizana kwanza na saluni na ofisi, na mwaka huu nikaanza na duka. Inshallah na vitu vingine wategemee vingi.
Sawa, na kutoa Tanga na kurudisha tena Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Jaden ana umri gani sasa hivi?
Ameingiza miaka 4 juzi.
By the way, umeniambia una Jaden ambaye ana miaka 4 sasa hivi. Lakini pia story ambayo ninayo behind ni kwamba una watoto wengine wawili, si ndio?
Ndio.
Okay. Nani na nani?
Farhia na Denzel.
Okay, sawa. Hawa waga huwa post post sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini?
Farhia mtoto wangu wa kike ni ameshawaigiza movie, anajulikana sana. Alafu ni mtoto wa kike, naogopa kwa sababu ni mwanamke na najua. Alafu mwanangu si unajua ni mkali, yani mpaka mimi mwenyewe kanipita. Kwa hiyo No, yani ni mzuri.
Mkorofi yani.
Kwa hiyo naogopa sana. Alafu hii dunia sasa hivi ina utandawazi mkubwa sana. Kwa hiyo ndio kwanza namwacha kwanza, nisimuingize sana huku ili amalize kwanza masomo. Kama sasa hivi yuko form 5, kwa hiyo nimwache kwanza, nikimuingiza huku huku pana ibilisi mkubwa sana, naweza akili yote akawa hanani haingii kule. Na kuhusu Denzel,
Ule wa kiume, si ndio?
ni wa kiume wa kwanza huyu.
Hapa umevuta pumzi kidogo, nataka kusikia unachokizungumza.
Amna, yani mtoto sijui kwa nini, ni mtoto ambaye ananiumiza sana katika maisha yangu, lakini basi kwa sababu mimi yani kila kitu mimi mwenyewe, yani mtoto ambaye namlea na fight na mtoto ndo alofanya mpaka leo hii nimeweza kuwa na akili nyingi sana kufanya vitu vingi sana, kufungua hivyo maduka, masaluni, sijui product. Yani najaribu kushare kila kitu kwa sababu ni mtoto ambaye kwanza nimemzaa kwa tabu, nilimzaa premature, pili yani hivyo.
Denzel ni yeye pia na baba yake, sio baba yake mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Sawa. Hapo hapo kwenye unaumiza kichwa juu yake, unamaanisha kwamba baba mtoto hasimamii kabisa ili pambano, si ndio?
Yani hasamii chochote.
Kweli maskini.
Yeah, ndo wanaume walivyo. Alafu kinachoniuma zaidi ni kwamba ni mtu ambaye I don't know, au tusiongelee tuache.
Tuongelee kwa sababu umeshadai, imeshaenda. Baadhi yao pia mashabiki zako wanatamani kujifunza kupitia kwako. Kuna jamii dada yetu pia anaweza kuwa anajifunza kwa namna moja ama nyingine kwamba asiwe na kuzaa like na huyu na huyu na vitu kama hivyo. Kwa nini imefikia hatua hii? Yani kwamba haamini kwamba ni mtoto wako au mtoto wake I mean, au ni nini? Ni maarufu mtu ambaye umezaa naye labda.
Anajulikana, alikuwa ni maarufu, ni mtu wa Mama Production, alikuwa anaitwa Frank Mtao kama unakumbuka. Yeah, kwa hiyo ni yani kifupi tu niseme kinachoniuma ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kumsaidia mtoto wake. Kwa amestaki kwa sababu ambazo yani sitaki kuzungumzia sana, ila kiufupi tu ni kwamba anachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yani labda mimi naweza nikasema tu, yani ibaki hivyo moyoni mwangu, lakini ninachoshauri tu wanaume kwamba wasichanganye vitu viwili. Mapenzi ni mapenzi na mtoto ni mtoto. Mkishazaa mtoto ana maisha yake mengine. Yani usimhukumu mtoto kwa sababu ya mapenzi. Ni vitu ambavyo haviingiliani.
Sawa. Mahusiano yako wewe na yeye Frankie koje?
Hayapo vizuri. Yani hatuwasiliani hivyo, yani hatuwasiliani. Kwa hiyo kila kitu, yani mtoto ule mimi ndo babake, mimi ndo mama yake, ada mimi, nguo mimi, akiumwa mimi, everything ni mimi.
Sawa. Nafahamu pia credit kubwa kabisa mwanaume kwa mwanamke ni jinsi ambavyo atajali wote watoto wako. Mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili. Vipi Lei ana play part gani kwa watoto wako wengine ambao pia uko nao?
Ana play part, lakini unajua Ray Jade ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo hata ana play part, lakini akili yake yote ipo kwa mtoto wake, na mtoto baba baba yake tu, no matter what. Yani ni wachache sana, especially kwa vijana. Umeelewa? Yeah.
Okay, sawa. Mnaishi pamoja na Ray, si ndio?
No comment. No comment, Carry.
Okay. Mnategemea kufunga ndoa hivi karibuni au siku za usoni?
No.
Hamtegemei.
Mimi
Chuchu ni mtoto wa Kiislamu, Ray ni Mkristo, si ndio?
siwezi kuliongelea hilo kwa sasa.
Jaden ni mtoto wa Kiislamu, mtoto wa Kikristo.
Sasa hivi akili yangu yote ipo kwenye biashara kwanza, kuwekeza kwanza, nataka nisimame kwanza. Mimi japokuwa watu wengine wananipa hongera, wanaona okay, Chuchu amefika sehemu nzuri, Chuchu, lakini bado katika ndoto zangu bado. Kwa hiyo nahitaji kwanza kusema mimi kama mimi. Kwa sababu nikishasema naingia tena kwenye mambo mengine itakuwa nani, lakini kwa sababu yani akilini mwangu mimi sija plan, nimeplan sana kutengeneza maisha yangu kwanza, kunitengenezea maisha yangu kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu watoto wote hao wananiangalia mwisho wa siku.
Anyway, sawa. Jaden, kitu gani ambacho hutaki ageze kutoka kwenu kati yako wewe na Ray ambavyo mmewahi kuvifanya miaka ya nyuma? By the way, pia mitandao inaishi ujue, watu wanaangalia YouTube na nini. Vitu gani ambavyo pia hutaki kabisa mwanao hajavifanya ambavyo uliwahi kuvipitia na Ray alishawahi kuvipitia?
No, yani mimi siwezi kumpangia kwa sababu sijui Mungu amempangia nini. Ila tu namwombea tu arithi hivyo muonekano wa babake, lakini asichukue akili za babake.
Babake na kile gani?
Siwezi kuzisema, mwenyewe anajijua atakuwa. Na kikua jana atajua nimemaanisha nini. Yani asimrithi tu babake hivi.
Okay, sawa. Bana, mimi nashukuru kwa ajili ya kufika Tanga, lakini pia Frank anachofanya sio kizuri ujue.
Ni maisha, mwache. Sana maisha mengine, maisha yanaendelea. Zawadi pia.
Sawa bwana. Anyway, sio mbaya. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. By the way, pia Tanga ni sehemu ambayo ni nzuri, nimeenjoy. I think na mimi nitakuja kuwekeza siku moja kama ambavyo wewe umewekeza.
Sana, karibu sana.
Mkaribishe tena mtazamaji ambaye pia anaangalia sasa hivi, mtu wa Tanga ama mtu ambaye anatoka Dar es Salaam, anatoka mkoa mwingine, akifika Dar es Salaam, I mean akifika Tanga, sehemu pekee ambayo anaweza kupata nguo nzuri, labda anazungumza naye.
Okay, nakaribisha sana jamani, karibuni Tanga. Kuna duka ambalo linaitwa Milano Classic Wear, ni duka langu jamani. Kuna bidhaa zote ambazo zenye quality kabisa na bei rahisi. Ukifika tu Tanga, kama ni mgeni unakuja Tanga, unataka ufanye shopping, una raba, sijui una kobazi, una nini, hapa kuna kila kitu ambacho unaweza kupata wewe na familia yako. Karibuni sana. Utajiuliza labda iko wapi? Iko Indian Street karibu na Mount Msambara Hotel. Ukifika tu hapo utaona bango la Milano Classic Wear hapo hapo. Karibuni sana, nahitaji sana support yenu.
Yes, bana, tuko Tanga kama ulivyoona, kama ulivyoshuhudia, kama ulivyosikia, tumepiga story na mingi mingi sana. Tanga ni sehemu moja tu kwa ajili ya kupendeza kama mimi ambavyo pia nimedress ni Milano. Sasa unakosaje kwa mfano? Upo Tanga afu hujui kupendeza, na sehemu pekee ambayo unaweza kupendeza ni Milano.
Pamoja sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.